Yesu nifiche,
Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Yesu nifiche, niko chini ya mwamba.
Yesu nifiche.
Sema mambo makubwa
Makubwa
zaidi, sema zaidi, sema mambo makubwa
makubwa zaidi ya
zaidi. Tangaza mambo,
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza Baba.
Unaweza wote, yeye ni ngome ya watu wote. Kwake Yesu naona njia, kwa shida zinaposonga.
The power in you is the real you when it comes to the things of the kingdom. Jesus gave us authority, authority being as a gateway, a door for us to access his power. Lakini usibakie pale kwa mamlaka. Unafaa uingie. Uingie utafute Roho Mtakatifu. Ukipata Roho Mtakatifu unapata nguvu. Sasa utakuwa una operate na vitu viwili. Mamlaka ambayo Yesu alipeana bila gharama. Mamlaka ya Yesu haina gharama. Kwa mfano, mtu akitumwa na rais leo, Bwana asifiwe sana, atumwe na rais aende afanye mambo. Akifanya yale mambo ni rais
sema mambo makubwa
Makubwa
zaidi, sema zaidi, sema mambo makubwa zaidi. Tangaza mambo makubwa, mwambie Yesu unaweza kufanya.
Unaweza kutenda Bwana, unaweza kufanya Yesu
Mwambie Bwana unaweza kutenda
Unaweza.
mambo yaliyofahamu zangu Bwana,
zaidi ya tarajio. Yesu wewe unaweza kutenda zaidi ya niombavyo. Bwana unaweza kutenda.
unaweza kufanya Yesu.
Linganishwa na wewe.
Asante Yesu.
Asante kwa uaminifu wako Bwana.
Pokea sifa Bwana, pokea sifa, jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa,
Mwambie Bwana pokea sifa,
Bwana, pokea sifa,
jina lako litukuzwe.
jina lako litukuzwe.
Yesu pokea.
Bwana, pokea sifa.
Mwambie Bwana pokea.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza Baba.
Unaweza,
Wako wapi watu wanaosema unaweza Bwana?
unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza Baba, unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Haleluya, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu. Unaweza,
Unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza Baba,
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
unaweza Bwana, unaweza
Unaweza, unaweza, unaweza mwana wa Mungu.
Yesu. Ubagile,
Ubagile, ubagile,
ubagile, ubagile mwana wa Tala, ubagile. Tukuza, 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 tukuza.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha Baba.
Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Yesu ni rafiki, sitamuacha, amenitendea mambo mengi, sitamuacha.
Haleluya. Baba yangu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Inuliwa na utukuke kwa jina lako takatifu. Sema na mioyo yetu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. So we will be reading Book of Genesis chapter number 11. Genesis chapter number 11. Those are the two key scriptures we shall be expounding from this morning. Hayo ndiyo maandiko tutakayo kuwa tunayaangalia na kuyachunguza asubuhi ya leo. Kwa neema ya Bwana Mungu atatusaidia kuona umuhimu wa umoja, sababu mahali pasipo na umoja kuna mambo hayatawahi kuwafikiwa na watoto wa Mungu ama na watu wa Mungu. Dealing with power of unity. We cannot define unity without laying a concrete foundation of defining the word power. Power. What is power? Power is the ability to make things happen. Power is the ability to make things happen. Therefore, when Jesus said, you shall receive power when the Spirit of God is come upon you, Jesus meant we shall receive the ability. We shall be enabled. Praise the name of the Lord Jesus. When Jesus said, you shall receive power when the Spirit of God comes upon you, he meant you shall be empowered. Utapewa nguvu Roho Mtakatifu anapokuja juu yako. Power is the ability to make things happen. Hallelujah. It means where things are not happening, where things are not moving, power is missing. But when power is applied, then things begins to happen. Hallelujah. One of the days we shall be differentiating between authority and power, because some of us fail to understand. You can be operating in authority and out of power and lacking power. Praise the name of the Lord Jesus. You can be operating in authority and lack power. Are we in the house? Authority is delegated ability to act. When you operate in authority, you are operating under a command from somebody. When Jesus says, I have given you authority, he means you can go on my behalf. You can use my name. That is authority.
But authority is not enough. Hallelujah. Authority is not enough. We need power. Power is not like authority. They are different. Power is from within, from within your life, from within you. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. One day I talked about, I tried to differentiate and to elaborate it practically, authority and power. So that when you hear about Jesus giving us authority, you will also require power. Jesus gave authority. The Holy Spirit gives power. Now, I said, if I take one young man, like brother to Alpha, Lincoln, I tell Lincoln, I have given you that speaker. I have given you authority to carry that speaker. Take it home. Hello. When anyone sees that young man carrying that speaker, going to play with it outside, no one will dare to ask him what? A question. Why? Because he has the authority to carry that speaker. Are you getting me? Are you getting me? But now with all the authority I have given him, for him to carry the speaker, what will he require? Power, energy, strength. That is how most of believers are. They say Jesus has given us authority. Hallelujah. Authority to do this, authority to do that. But do they have power? Because I have given Lincoln the authority to carry that full range speaker. But now, does he have that strength to do it? I've said authority is delegated. You go in my name. Nani amekwambia ubebe speaker? Ni pastor. Nani amekupatia hiyo simu? Ni mwenyewe. Una mamlaka ya kuitumia, lakini nguvu ya kuibeba, kuna watu wamebakia mahali pa authority peke yake. Hallelujah. Authority is a legal ground to use the name of Jesus. Ukilitumia uko sawa jina lake. But the power you earn, authority you are given, it is delegated. You go in his place, in his name. But when it comes to power, power you earn. How do you earn strength? Even in our physical life. Hallelujah. By eating food, by drinking water, by eating balanced diet. Hallelujah. Are you getting what I'm saying? Kwa hivyo kuna nguvu na mamlaka. Yesu alipeana mamlaka, lakini akasema mutapokea nguvu atakapowajia Roho Mtakatifu. Je, unajua unaweza kuwa na mamlaka ya Yesu na usiwe na nguvu za Roho Mtakatifu? Na nguvu za Roho Mtakatifu ndizo husababisha mambo yatendeke. Nguvu hazipeanwi, nguvu zinatafutwa. Ambia jirani, nguvu zinatafutwa. Usipokula na kunywa, usipokula pia vyakula vinavyofaa, hautakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Nguvu zinatafutwa. Zinatafutwa kwa njia gani? Kukula neno la Mungu, kuomba, kutafuta uso wa Mungu, kufunga. Hallelujah.
Praise the name of the Lord Jesus. Nguvu ndizo hufanya mambo yatendeke. Utaona mtu anasimama anasema katika jina la Yesu pona. Mtu haponi. Kwa sababu gani? Ana mamlaka. Mamlaka ni ya kila mtu. But nguvu ni za watu wanaojitoa na kujielewa kumtafuta Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona siku ya mwisho Yesu ataambia wengine ondoka, sifanye nini? Sikujui. Watasema tulitoa pepo kwa jina lako. Atawaambia sina shida na hiyo, because I gave my name unto everybody. But the power of God is the secret that is only attained by those who seek his feet. Uliza jirani yako, unafanya kazi na mamlaka ama pia una nguvu ndani yako? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Umeelewa kile kitu nimesema? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usitembee na ile andiko tu linasema kwa jina la Yesu tutaponya. Ni wangapi wana hilo jina na waponye? Kwa jina la Yesu tutakemea pepo, yataenda mapepo. Wangapi wako na hilo jina na hawafanyi? Au kumbuki wana wa Skeva? Wana wa Skeva wanaingia kwa nyumba, wanasema, wanaambia pepo, tunakukemea kwa jina la Yesu yule ambaye Paulo anamhubiri. Mapepo wakawageukia, wakamwambia Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni akina nani? Kwa nini wanaulizwa wao ni akina nani? They are using the name of Jesus but without power. Bwana asifiwe sana. Na power haipatikani kwa kumtaja Yesu tu na kwa kumjua tu, kwa kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kuna njia ambazo zinabidi tuzipitie ili kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. I was trying to define power. Power is gotten from within, within you. The power in you is the real you when it comes to the things of the kingdom. Jesus gave us authority, authority being as a gateway, a door for us to access his power. Lakini usibakie pale kwa mamlaka. Unafaa uingie. Uingie utafute Roho Mtakatifu. Ukipata Roho Mtakatifu unapata nguvu. Sasa utakuwa una operate na vitu viwili. Mamlaka ambayo Yesu alipeana bila gharama. Mamlaka ya Yesu haina gharama. Kwa mfano, mtu akitumwa na rais leo, Bwana asifiwe sana, atumwe na rais aende afanye mambo. Akifanya yale mambo ni rais anafanya kupitia kwake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kando na mamlaka, ili aende kufanya yale mambo mpaka yeye mwenyewe awe na nguvu za kutembea. Si ni sawa? Ndio aende kule ametumwa. Lakini akiambiwa enda ufanye hivi na rais, amepewa mamlaka yote, hakuna mtu atamsumbua. But kama hana nguvu za kutembea afike kule, itakuwa shida. Wakristo wengi wanatembea na mamlaka, lakini nguvu hawana. Na hata tunafika mahali tunajiencourage katika hilo. Tunajiencourage, tunajipatia moyo. Tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka. Bwana asifiwe sana. Kwa jina la Yesu tunafanya hivi na havifanyiki. Sababu gani? Hatujatafuta nguvu. Yesu, by the way, ukija kwa lugha ya kutafsiri Biblia kwa ndani, utakuta authority ilikuwa ni aina ya mamlaka fulani, ni aina ya malaika fulani ambaye alitembea na watu kule walienda.
Akiwa yani ni kama unatembea lakini kuna mwingine amesimama kando yako anakusimamia ufanye mambo. Bwana asifiwe sana. Tutakuja kuizamia hiyo tuione kwa undani vile inafanya kazi. Now we were dealing with the power of unity. We said, what is power? It is the ability to make things happen. What is unity? Unity is the state of being joined together for purpose. A purpose or a purpose, whatever you may call it or pronounce it. Unity is the ability of being joined, the state of being joined together for a purpose. Now, that ability of being joined together, that ability of becoming together is very effective when it comes to fulfilling what God called us to fulfill. Hiyo hali ya kuwa pamoja ni ya maana sana katika kutekeleza, katika kutenda, katika kufanya kile ambacho Mungu ametuita tukafanye. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Unity is the key to accessing the blessings of God to a family. Unity is a key to accessing the blessings of God to a family or for a family or in a family. Put it the way you want it to be. But unity is a key for us to access the blessings of God into a family. What is a family? A family is a group of people who lives together and cares for each other. Hiyo tulifundishwa na mwalimu wetu class 4 primary those days, 1994 nafikiria. Now, church is a family. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Your family, where you came from, is a family. When we operate in unity, hallelujah, we attain, we receive a key to access God's blessings. Mungu anapenda umoja. Mungu anapenda ushirika. Mungu anapenda mapatano. Mungu anapenda ushirikiano. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo sababu naona Mungu ni mmoja lakini katika utatu. He is one but in Trinity. What is Trinity? Three in one. God is one, but he operates in Trinity. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hallelujah. Why? For them to be powerful, for him to accomplish a lot, for him to fulfill a lot. Praise the name of Jesus Christ. This is why Jesus emphasized on us becoming one. He says, I pray that they may be one as I and the Father are one. Praise the name of the Lord Jesus. Where unity is, the vision of that family will be achieved. Baraka huwa tayari imeamrishwa. Maandiko yanasema maana hapo ndipo Mungu ameamuru baraka. He has commanded.
Hallelujah. He has done what? Command. God has commanded blessing upon those people. Where there is unity, God has done what? Commanded blessing. Continue.
Maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
That is where God has commanded blessing, even eternal blessing. Our family can attract God's blessing. Hallelujah. Our marriage can attract God's blessing. Kwa sababu ya kukosa ushirika, kukosa umoja, kukosa mapatano. Umoja ni silaha ya nguvu katika jamii, katika familia. Maombi yangu asubuhi ya leo ni Mungu akaijalie familia yenu umoja na mapatano. Lakini kabla tuombe kwa ajili ya umoja na mapatano, nataka tukaamini Mungu. Huenda ukawa hauna umoja na Mungu, ulienda mbali na Mungu. Unataka asubuhi ya leo kumpokea Kristo katika maisha yako, uwe na umoja na Mungu. Naomba urudie haya maneno nyuma yangu kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nilienda mbali na wewe. Ninatamani kuwa na umoja na wewe Mungu. Ingia ndani yangu, fanya makao ndani yangu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Simtaki shetani na kazi zake. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Wacha tuombe. Mfalme, na muinua ndugu na dada huyu mbele zako. Jamii hii, familia hii, naiombea umoja na amani na mapatano. Father, give them the unity of purpose, that whatever you intended them to achieve shall be achieved in the mighty name of Jesus. Nainukia roho ya kugawanya jamii, roho ya kugawanya familia, pepo mchafu ambaye umefanya huyu ndugu na ndugu yake hawapatani, na kukemea kwa jina la Yesu. Toka kwa malango ya nyumba hii, ndugu hawa wakapatane, wakashirikiane, wakawe na umoja, ili wakatimize kile Mungu alichowaita kutimiza, kwa uweza na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Wewe ambaye umeokoka, tafuta kanisa lililo karibu na wewe ukajifundishe neno la Mungu mahali pale. Na kama uko karibu na mji wa Mombasa, hapa Likoni, ama pia maeneo ya Jomvu pale, tuna kanisa pale chini ya Pastor Shendrak Nyamawi pale Jomvu Primary, yuko mahali pale, wale watu wa Jomvu. Kama uko hapa within Likoni na pia ukitaka kututembelea, karibu Great Harvest Healing Ministries along corner ya barabara ya zamani opposite Mombasa Polytechnic ambayo ilijulikana kama Mtongwe Polytechnic Vijiweni. Mungu akubariki, akutende mema.